Kuimba kwako wewe kuna nafasi gani katika maisha yako?
Katika maisha nafasi ipo kwa sababu kipaji nimepewa na ni mziki ni kama biashara, ni kama kazi nyingine, kama unavyokuwa upo kwenye kiti chako na mtu mwingine. Kwa hiyo ni kitu ambacho naweza kusema kuwa ni
Iko kwenye damu kazi yako.
kwenye damu kazi yangu, na pia ilikuwa ni kupata kipato.
Hapo hapo kwenye kipato kuna watu au baadhi ya watu baada ya maneno yenu yale katikati, sitaki kuyakumbusha sana, yameshapita, yameisha. Walisema Leila kawa kiburi kweli kwa mumewe, lakini zote pesa anazozipata kwa ajili yuko juu. Lina ukweli gani?
Hakuna ukweli wowote. Sakina, ni maneno tu.
Watu wanaongea
Unajua, na niseme sijui ndo nyota tatizo.
nyota, nyota ndio tatizo.
Lakini sijawahi kuwa hivyo, lakini kwa watu wanapenda hivyo kuzungumza tatizo. Ndo tatizo nyota, lakini kusema kweli sijawahi kuwa kiburi hata siku moja. Na wala sijawahi kumjibu mume wangu kunya hata siku moja.
Hatari.
Japokuwa napata, najua mimi nakumbuka hisani. Siwezi kumfanyia mzee kitu yani cha kumdharau hata siku moja. Najua yeye ndo alionifanya mimi mpaka nipate pesa. Kwa hiyo sijawahi kufanya, lakini maana.
Kakuweka ulipo. Wengine wanasema kwamba ulikuwa unatungiwa na mume wako, unafanyiwa kila kitu na yeye ndo alikuwa anakufanya uwe Leila. Sasa ameacha, hutoweza kusimama kwa sababu huna mtu wa kukutungia. Hilo waambie mashabiki zako ambao pia wananituma wakati wote, wajibu umejipangaje kwenye nyimbo zako, kwenye nini, matunzi au unafanyaje?
Hapana, kwa kweli.
Au mtatungiana siri siri chumba?
Yeah. Siwezi kusema kwa sababu sijaona mtu ataweza kunitungia, yani na kama mzee.
Kama hivyo. Lakini hujawahi hata siku moja kukopi ukajua kwamba hapa anafanyaga hivi?
Sakina, kutunga sa shairi kazi sana. Sio kama unataka kuandika tu sijui nini nini, lakini kulitunga sa lile shairi nilipewa siku moja shairi, yani kashamaliza ikabaki mistari miwili tu.
Akakupa.
Akaniambia hani malizia. Nilikuwa nazunguka natafuta, nenda chooni, nenda wapi kuandika.
Ulikuwa wimbo gani huo?
Ilikuwa wimbo wake wa sijui My Valentine wake yeye.
Wa kwake yeye mwenyewe, My Valentine.
Nahisi My Valentine au Daktari wa Mapenzi.
Malizia maneno mawili.
Mawili tu, alafu alisafiri. Nikawa nazunguka.
Kakuta vile vile.
Nazunguka. Niandike nini? Yaani hata kuanza tu ile kuanza kuandika nilishindwa. Ananipigia simu, maliza shairi, nikamwambia bado. Mpaka anarudi kachukua shairi lake mwenyewe pale pale kamalizia, shughuli imekwisha.